Mechi wanataka mazoezi. Kwa hiyo na wao Berkane wachapishe t-shirt zao saa hizi kama wachezi mechi, sasa tujue mapema kule tuende kufanya mazoezi, mechi itakuja kuchezwa Benjamin Mkapa.
Wanasema barua yenu ya kukataa ule mchezo wa Machi 8 ilisema kwamba nyie mpaka wakuchukuliwa hatua wale watu ambao waliwakataza kuingia, sasa mabaunsa na wote waliohusika, lakini bado hawajachukulia hatua, ila inaonekana nyie mnautaka mchezo.
Asema unataka mchezo, na ndio maana viongozi wetu leo hii mpaka wako kimya. Yaani mzee kakanyaga mtoto wa miezi 6, mtoto analia lakini kakanyaga mguu hamsikilizi. Ndio Simba anachokifanya. Viongozi wajibu, tunajibu wanachama na mashabiki. Hiyo ndio kwa maana viongozi wa weledi kwenye soka. Lakini leo hii tunaona wazee, vijana, kina mama wamejazana pale Jangwani, wanaitisha maandamano, wanaimba hawachezi mechi. Uchezi mechi wewe ndio umemsajili Pacome, wewe umemsajili Aziz Ki, umemsajili Yao Kouassi. Hao waliosajili wachezaji wao watapeleka timu pa. Alafu tuone nyinyi mtacheza au hamchezi. Kama yao ndio wanaingia uwanjani watacheza, tutaona hiyo siku. Na sasa ndio tunawasubiri kwa sababu washatangaza hawachezi mechi. Kwa hiyo sasa tunawasubiri sasa. Timu inaenda, afu wao wamesema hawachezi, tutaona pale uwanjani kweli hawachezi au watacheza. Sasa tunasubiri muda ufike.
Na wanasema kuna mchezaji mmoja kwenu anapasha misuli, baada ya hapo anarudi kwenye timu yake ambaye ni Elie Mpanzu.
Timu yake timu gani?
Young Africans.
Asa timu yake kasajiliwa nyuma mwiko. Mchezaji yeyote mwenye uwezo uwanjani hawezi kucheza nyuma mwiko. Mchezaji bora lazima acheze Simba Sports. Timu kubwa barani Afrika kwa sasa ni National Real, Simba Sports, Mamelodi, sawa, Wydad Casablanca, Esperance de Tunis. Huwezi kuzungumzia nyuma mwiko. Timu inachapisha tichezi, haichezi mechi. Mchezaji mzuri akacheza mazoezi. Ushawahi kuona duniani mchezaji bora akacheza mazoezi kule Jangwani? Hata ile mikataba hizo kampuni zilizoingia mkataba na nyuma mwiko zote zitajitoa mwisho wa msimu huu. Taarifa tulizokuwa nazo, nyuma mwiko msimu ujao bakuli inaendelea. Ile bakuli ya kutembea ile itaendelea mwakani. Mtu hawezi kwenda kuweka mkataba kwenye timu ambaye inafanya mazoezi. Mtu anaweka mkataba kwenye timu ambaye inacheza mechi. Wewe unaweza kwenda kuweka mkataba timu inafanya mazoezi? Wewe unaweza brother? Timu zinazocheza mechi za ushindani ndio unaweza kuingia mkataba. Timu inafanya mazoezi, wewe ukaingia mkataba. Si jambo la aibu. Kwa hiyo naamini msimu ujao nyuma mwiko hawatakuwa na mdhamini hata mmoja. Watabaki na ule ule mzee wa kujibusi ndio watabaki naye. Wengine wote wanaondoka. Hawezi kukaa nyuma mwiko. Naamini hilo.
Kwa sababu zipi?
Wewe huwezi kwenda kuweka hela yako kwenye timu inafanya mazoezi. Watu wataka kuona kwenye mechi unafanya mazoezi, nani anaweka hela? Kwa hiyo wakawa wakijua msimu ujao hawatakuwa na mdhamini yoyote. Na mimi niwaombe waandishi wa habari, nilitoa rai muda mrefu. Jamani, pelekeni oda kwa mafundi. Mshonewe suti za ubingwa. Msimu huu nataka muweke rekodi. Simba anaenda kuwa bingwa barani Afrika tena akiwa nyumbani, anakabidhiwa ndoo hapa hapa na tutakuwa likizo zaidi ya miezi mitatu, tutakuwa likizo hapa, hamna kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo waandishi wa habari nawaomba, pelekeni vitambaa vya suti mkashonewe kwa mafundi. Simba anaenda kutangaza ubingwa wa Afrika akiwa nyumbani, na nyie mwe miongoni mwa watu ambao mtapiga nalo picha ile kombe. Hamjawahi kuiona kombe la Afrika, mnaliona kwenye TV, mliona kombe hili, mmeliona Algeria, mmeliona Cairo Misri, mmeliona Morocco, lakini Tanzania hamjawahi kuliona kombe. Mtaliona msimu huu 2025 tarehe 25 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5. Tukutane Benjamin Mkapa pale, mkapige picha na kombe wa Tanzania wote kwa ujumla.
Vinazidi kumalizika na leo vimetamatika. Vigogo vyote mmepata ushindi. Hii inaashiria nini kwa Yanga mchezo unaofuata?
Huu ndio maana ya ubaya ubwela. Yaani useme ubaya ubwela sio neno rahisi rahisi. Sasa tunatafuna kiporo chochote, hatuachi kiporo hata kimoja. Tutakata viporo vyote, hata kama kiko gorofani tunakishusha tunakila. Yaani sisi kiporo hata kikiwa gorofani tunakishusha tunakipiga daladala tunakila.
Mmedhamiria ubaya
Tumezamiria ubaya na mwaka huu mataji yote yanarejea Msimbazi Zangao, lakini FA inarudi, ligi inarudi na kombe la shirikisho barani Afrika. Nchi hii toka ipate uhuru kwa mara ya kwanza Simba Sports Club walileta mwaka 93 likaondoka. Mwaka huu linakuja kwa mara nyingine na Motsepe ndani. Wanashuka Terminal 3, tunaenda kulipokea pale. Kwa mara ya kwanza kombe la Afrika linatua Magogoni Ikulu, tunapeleka kwa mama pale. Hao wanaoandamana hao wakae kimya. Si wao kashasema timu iende uwanjani, anataka ubingwa. Wao wanasema hawachezi mechi, wakacheze singeli, wakacheze ngoma, lakini timu itakuja.
hawachezi wala na liwe.
Watacheza tu. Watake wasitake, nyuma mwiko watacheza. Tajiri kashasema timu iende uwanjani, anataka ubingwa mara ya 4. Wewe nani unasema uchezi? Umekaa unakula miogo yako unasema uchezi mechi. Waje Benjamin Mkapa tukutane pale. Watupigie gwaride pale. Waje watupigie gwaride.
Sema hivi, mnapokuwa mpo huku nje mnatamani Yanga walete timu, lakini kwenye mioyo yenu hamtamani hata kuwaona.
Haya maneno tu. Timu kubwa barani Afrika zimebaki 4 tu. Leo tumuogope timu inashuka mikeka nyumbani. Imechapisha t-shirt ya wachezi mechi ati zetu iogope. Wao mpaka leo wanasema hawataki kucheza. Si juzi walikuwa pale wamejazana hapa. Hatuchezi, hatuchezi, hauchezi. Watacheza tu. Watake wasitake. Msimu ndio msimu wa ubaya na ndio utaijua Simba Sports ni nani. Sisi tumezamilia ubaya, watatuona uwanjani. Na wao tunawaahidi mashabiki wao walikuja hapa. Leo tulikuwa nao hapa, tulikuwa tunawaambia hapa mmefuata nini? Mmesema mchezi mechi. Mwenyewe mnafanya mazoezi hapa mmefuata nini? Kama mtaki kuangalia mechi, nendeni Gymkhana mkaangalie mazoezi. Tuacheni sisi watu wa football tuje tuangalie mechi. Kwa sababu ndio kanuni zetu, ndio uwezo wetu. Leo mazoezi kaangalieni mazoezi, tumewafukuza.
Joshua Mutale amewaka sana.
Joshua Mutale SGR amerudi.
Yaani ile loko imeenda kufanywa service imerudi. Kwa hiyo ile ni salamu kuambia kwamba RS Berkane mlivamia uwanja Benjamin Mkapa. Sasa mwaka huu wanavamia pale pale Morocco. Tunaenda kuwanyonyoa pale pale. Tukirudi nyumbani sisi sherehe.
Amezaliwa upya.
Mapema tu amerudi tena upya, anakataa kuondoka. Simba kuna hela. Simba patamu.
Yule Joshua Mutale ambaye alikuwa kapoteza raundi hii amerudi upya.
Amerudi Simba patamu, kuna hela. Yaani wachezaji wote wanapewa nafasi sasa, kila mtu anapambana kubaki Simba. Wewe unaweza kaondoka ukachukua shilingi 2000 uache milioni 2. Utakuwa mtu wa ajabu. Kwa hiyo kila mtu anang'ang'ana kubaki Simba Sports, wadhamini wanaongozana wanakuja huko.
Sio shida zenu na
Sio shida zetu, kuna wadhamini kutoka barani Ulaya kama wote wanakuja kudhamini Simba. Sasa wewe unabaki uchezi mechi, kwa hapo utadhaminiwa na watu ambao hawachezi mechi, wanafanya mazoezi. Akiwa wadhamini wa hela wote utakuta Simba Sports.